Ndugu zanguni wana Simba, lazima tutambue ya kwamba mchezo huu ni mchezo wa kwanza kwetu na ni mchezo ambao tunaanza nyumbani. Maana yake tunapaswa kuanza vizuri mchezo huu, na kuanza vizuri ni kuanza kwa kupata ushindi mchezo huu, na kupata ushindi mchezo huu inahitaji nguvu ya pamoja ya wanasimba. Ndio maana tunasema ya kwamba ni muhimu mno kila mwana Simba tarehe 27 kuacha mambo yake yote na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji mno wanasimba siku hiyo uwanjani. Tunawahitaji kwa sababu tunaamini nguvu yenu ninyi ndiyo ambayo itaiwezesha na kuisaidia Simba kupata ushindi dhidi ya Bravos. Tukipata ushindi katika mchezo huo, tunakuwa tumejitengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Tukiruhusu kupoteza mchezo huo ama kupata sare mchezo huo, tunakuwa tumejiingiza katika presha kubwa kweli kweli. Sasa basi, tusikubali kuivaa hiyo presha. Nafasi tunayo sasa, uwezo tunao sasa, tutumie nguvu zetu wote wana Simba kuhakikisha ya kwamba tarehe 27 tunapata ushindi mbele ya Bravos. Na kumbukeni ndugu zangu, tupo kwenye kombe la shirikisho ambalo sisi ni timu kubwa vibaya mno kwenye kombe hilo. Maana yake ni kwamba tunapaswa kufanya ukubwa wetu, tunapaswa kuonesha ukubwa wetu kwa vitendo. Kila mmoja aone ya kwamba Simba na kombe la shirikisho ni bahati mbaya, huyu ni Champions League material. Na ili kufanya hivyo lazima tuanze na Bravos, lazima tumfanye vibaya Bravos atambue ya kwamba haya siyo maji yetu, huyu mnyama huku ni bahati mbaya, alitakiwa kuwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini hii haitawezekana bila wanasimba wote kuungana kwa pamoja na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji sana wanasimba siku hiyo. Kila mwanasimba atambue ya kwamba tunapaswa kuanza vyema, tunapaswa kuanza na mguu wa kulia, tunapaswa kuanza na ushindi. Tusipozichanga karata zetu vizuri, tutaanza vibaya, na baada hapo tutaingia kwenye presha kubwa ya kulazimisha kupata matokeo katika mechi nyingine, na matokeo yake presha inakuwa ni ya hali ya juu. Lakini tunayo kila sababu ya kuanza vizuri, na Bravos ni mpinzani ambaye tunamudu vibaya vibaya, sio mpinzani wa kutusumbua hata kidogo. Tunapaswa kuzichanga karata zetu vizuri, tunapaswa kufanya maandalizi yetu mazuri. Kwenye upande wa kikosi hatuna mashaka. Mwalimu Fadlu Davids anafanya maandalizi yake vizuri kabisa. Wachezaji wa Simba wanafanya maandalizi yao vizuri kabisa. Ni kwetu sisi mashabiki wa Simba kufanya maandalizi yetu ili tarehe 27 tuingie kwa wingi pale Benjamin Mkapa, twende tukamfanye vibaya Bravos, mnyama achukue alama tatu, tuanze kuangalia wale Waarabu wawili tunawafanyaje na wao.
Hayo maneno yao,
Wacha waongee.
Watachana mkeka, wacha waongee, watachana mkeka, wacha waongee, watachana mkeka, wacha waongee, watachana mkeka.
hayo maneno yao, hayo maneno yao, hayo maneno yao, maneno maneno cha moto wamekiona,
Wenye maneno maneno cha moto wamekiona,
wenye maneno maneno cha moto wamekiona,
wenye maneno maneno cha moto wamekiona,
angalamba wamelamba mpaka wamelala,
wamelamba mpaka
haya babaraba
wamelala, wamelamba mpaka melala.
waraba, wenye maneno maneno cha moto wamekiona,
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 haya yangaraba wamelamba mpaka wamelala, waraba.
wamelamba mpaka melala.
Mchezo.
Asante.
Lakini jambo jingine la msingi ambalo tumekusudia kulifanya ni kuzifanya mechi zetu kuwa ni mechi zenye mvuto kuliko mechi zote za kombe la shirikisho na mechi zote za ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ili kulifanya hilo, maana yake lazima kila mechi zetu tuwe na mashabiki full house Benjamin Mkapa. Tunataka pamoja na kwamba tunashiriki kombe la shirikisho, lakini mechi zetu ziwe na mvuto kuliko mechi nyingine zozote zile. Na hilo kwa Simba Sports Club linawezekana, na hilo kwa Simba Sports Club wala sio jambo gumu. Sisi ndio watu ambao tunaweza kugeuza msiba kuwa sherehe. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho tunakwenda kuliteka kombe la shirikisho na kufanya mechi zetu kuwa na mvuto, kufanya mechi zetu kuwa na watu wengi, kufanya mechi zetu ziwe zenye kudamshi na kupendeza. Na kupendeza kwake ni wanasimba kuja kwa wingi kwenye kila mchezo ambao tunacheza, tukianza na mechi hii. Na nichukue nafasi hii, yupo mwana Dar es Salaam, yupo mwana Simba ambaye hajawahi kwenda Benjamin Mkapa, yaani anapita tu pale kwenye daladala ya Kawe kwenda Mbagala. Tunataka mechi hii watu wote ambao hawajawahi kwenda Benjamin Mkapa safari hii waje kufanya utalii uwanjani, waje waione Benjamin Mkapa, waje waione Simba. Kwa kama unajijua hujawahi kwenda Benjamin Mkapa, hii ndiyo mechi yako wewe ya kuja Benjamin Mkapa. Twende tukwe support Simba yetu, twende tukaandikisha ushindi wa kwanza. Viingilio. Kwa kuwa mechi zetu ni mechi zenye mvuto, ni mechi kubwa, ni mechi za watu wenye kujifaharisha. Na Simba Sports Club sio timu ya kinyonge nyonge, ni timu ya watu mabwenyenye, timu ya watu ambayo wanajiweza kweli kweli. Viingilio Tanzanite ni shilingi 250,000. Tanzanite unapata tiketi ya VVIP, unapata car gate pass pamoja na jezi mpya ya mnyama. Mungu akupe nini? 250,000 kwa anayehitaji tiketi ya Tanzanite. Bwana, hebu nitafutie namba, nitawatajia namba. Platinum ni shilingi 150,000. Atakayenunua tiketi ya Platinum ataondoka na usafiri wa pamoja wana Platinum wote, ambao usafiri utaondokea hotelini. Usafiri utaondokea hotelini wakisindikizwa na king'ora mpaka Benjamin Mkapa. Watapokelewa na wadada wazuri watanashati mardad, watapelekwa mpaka kwenye siti zao, wataoneshwa wewe kaa hapa, wewe kaa hapa, unataka mokola, unataka maji ya maisha, ama unataka mo extra, unataka biskuti ama unataka kachumbari. Unaulizwa unataka kitu gani hapo. Unakaa kwenye siti yako unasubiri kumuona mnyama kwa shilingi 150,000. Mapumziko, unakwenda kupata chakula na vinywaji, yani bulbul, kwa shilingi 150,000. Mungu akupe nini? Haukai foleni, haupati shida yoyote, yani unatoka zako hotelini na king'ola wa, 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 kama waziri mkuu fulani hivi mpaka Benjamin Mkapa, unamuona mnyama. Mechi kisha mnachukuliwa, mnapelekwa hadi kwenye magari yenu, mna safari inaanzia hapo, mnarudi mpaka hotelini. Jamani, asanteni, mnaondoka mnakwenda majumbani kwenu, yani kibos boss kwa 150,000. Hiyo ni tiketi ya platinum.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Haya jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Natumia hela yangu, natumia hela yangu,
Niacheni jamaa, niacheni jamaa,
natumia pesa yangu.
niacheni jamaa.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Natumia hela yangu, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu.
Niacheni jamaa, niacheni jamaa, niacheni jamaa, niacheni jamaa.
Mcheza kuvipa vipa, ukicheza na kipa.
Ukitaka kuamini mapenzi yana nguvu, Mwakitalima mpenzi wake anamkatia tiketi ya 150,000, alafu yeye analipaga shilingi 5,000.
Maisha hiyo.
Balaa unavunja kibubu.
Na kwa mtu ambaye amewahi kupata huduma za Platinum, ndugu zanguni, hawezi kuacha kukata hiyo tiketi, kwa sababu unakwenda kuangalia mpira kama unakwenda Ikulu, yaani kwa raha zote, na unapata burudani safi vibaya mno. Kwa ndugu zanguni ambaye hajawahi kuexperience Platinum, huu ndio muda wake sahihi. Na kumbuka siku hiyo hakuna kazi, kwa hiyo watu wote tuko free, watu wote tuko huru, tukutane Benjamin Mkapa. Anayehitaji tiketi ya Platinum na tiketi ya Tanzanite, namba ya simu ya kupiga ni 0742 0742 771 311. Anayehitaji tiketi ya Tanzanite ama tiketi ya Platinum, namba ya kupiga ni 0742 771 311. Na usipige kuuliza bei, piga kulipa na kuweka oda moja kwa moja mambo. Kwa hiyo alafu tunaondoka, usisumbue watu. Tiketi nyingine hizo zetu sisi sasa, VIPA ni shilingi 50,000. Na nichukue nafasi hii kuwatangazia wakali wa VIPA. Mara nyingi wao ndio huwa wanachelewa kununua tiketi za VIPA, alafu baadaye sasa anakupigia Abduli mwenyekiti wao, sasa bana zimeisha, hebu fanya maarifa. Nifanye maarifa niongeze viti Benjamin Mkapa, inawezekana? Kwa hiyo anayehitaji tiketi ya VIPA kwanza lazima tufahamu ya kwamba siti pale ni chache. Kwa hiyo anayehitaji tiketi ya VIPA anunue sasa tiketi yake. Tukutane Benjamin Mkapa, shilingi 50,000. Hii ni timu kubwa Simba Sports Club. Hii ni mechi kubwa ya kombe la shirikisho. Hii ni timu yenye thamani kubwa mno. Tumewawekea shilingi 50,000 VIPA. VIPB ni shilingi 20,000. Nyumbani kwao na kina Kikuji hapo. VIPC ni shilingi 15,000. VIPA orange au machungwa ni shilingi 10,000. Mzunguko huko kwetu sasa kwa wazee wa amsha amsha, mzunguko ni shilingi 5,000. Machizi boti wote tunakutana mzunguko, tunakwenda kufanya bara letu. Sisi ndio watu ambao hatuendagi kuangalia mpira wala hatuendi kushangaa mpira. Sisi ni watu ambao tunakwenda kushangilia mpira, ni watu ambao tunakwenda na sisi kucheza. Mechi inaisha na sisi tumechoka, mechi imeisha na sisi tumetokwa jasho. Watu wa mzunguko tunacheza dakika zote 90 tukiongezwa na King Faida pamoja na King Vuvuzela. Ni mwendo hapa tu,
Huko hatujuaje hata nani kafunga goli huko.
hatujuagi. Usiku ndo tunaangalia marudio. Na safari hii kwenye jukwaa letu la hamasa tumedhamiria kufanya ubaya wa kiwango cha hali ya juu mno. Tunakaa nyuma ya goli. King Vuvuzela, tunakaa nyuma ya goli. Kisukari huko hapo. Umevaa jezi gani? Nyekundu. Tunakaa nyuma ya goli tukiwa na sare zetu nyekundu. Wana hamasa wote tusikilizane. Tunavaa jezi nyekundu.
Ukipata nyekundu hii mpya sawa, ukikosa vaa nyekundu ya ligi, ili mradi nyekundu, twende tukafanye balaa kubwa pale. Ngoma zote za Simba Sports Club zije zikae nyuma ya goli pale, twende tukafanye balaa kubwa. Tunataka tupige kelele kubwa vibaya mno. Kutakuwa kuna bendera zaidi ya 500 zinapeperushwa pale kwa ajili ya kuwachanganya wapinzani wetu. Na ndugu zanguni, niwaambie jambo moja la mwisho la msingi. Mpinzani wetu hatoki kwenye taifa la kutisha la mpira. Maana yake ni kwamba sisi tukiwa wengi Benjamin Mkapa, tukaimba, kushangilia na kuzomea kama kawaida yetu, atachanganyikiwa tu. Akichanganyikiwa tunamgonga vibaya vibaya, mnyama anachukua alama tatu. Kwa hiyo kila mwana Simba atambue kwamba tiketi yake ni silaha, sauti yake ni silaha, jezi yake ni silaha. Kusanya silaha zako, tukutane Benjamin Mkapa. Mnyama ni muhimu mno kupata ushindi. Lakini tupo kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Mara ya mwisho kwenye kombe la shirikisho tuliishia hatua ya robo fainali pale Afrika Kusini, tukaondolewa na Orlando kwa mikwaju ya penati. Mwaka huu tunataka kuvuka tulikoishia mara ya mwisho. Maana yake ni kwamba mwaka huu breki yetu ya kwanza itakuwa ni nusu fainali. Kwa hiyo tunaanza safari yetu hapa, breki ya kwanza nusu fainali. Baada hapo tutaangalia namna gani ya kufika fainali. Nusu fainali na ubingwa ni too close, ni karibu vibaya mno, lakini break yetu tukichomoka hapa ni nusu fainali. Na timu hiyo ndugu zangu tunayo. Timu ya Ateba tunayo, timu ya Kapombe tunayo, timu ya Mohamed Shabalala tunayo, timu ya Aweso Aweso tunayo, timu ya Okejepha tunayo, na timu ya Mavambo tunayo.
Fred Mendes
Ni Mavambo.
Hatari.